Ni Apostle Levis 001. Wale mnanijua, mnajua nikizungumza vitu zinafanyika. Leo hii nimekuja tena na nimekuja kwa sababu ya mtu ambaye anaitwa ama mheshimiwa anaitwa Sifuna. Sifuna, niliongea kwenye video yangu ya kwanza nikasema kile ambacho nimeonyeshwa na Mungu kwa ajili yako. Nikaambia watu kwamba mtu aliye na namba yako akufikishie. Nikatumiwa mpaka namba yako, lakini nikipiga hauchukui, nikiandika message hauchukui. Ni sawa sawa, haina shida. Kile ambacho nitakuambia leo hii ni kwamba Mungu hadhihakiwi. Kwenye video hiyo nilisema kwamba Mungu ameniambia. Unajua shida yenyu politician, mnafikiriaga Mungu haneni na watu, lakini wakati ule mko na shida mnakimbiaga makanisani kuombewa. Na sasa ninajaribu kukuambia kitu ambacho Jehova ameninenea kukuhusu. Hii si ile ya kuguess, kitu ambacho ameninenea kukuhusu. Nikakwambia umeambiwa kwamba usifuate status quo. Usifuate status quo, number one, Mungu atakutumia. Number two, nikaambiwa nikwambie kwamba uvunje madhabahu zile zinazuiaga Waluhya. Kuna maagano yalifanywa kwa Waluhya kitambo sana. I don't know whether you know the story. Maagano yalifanywa na walifanya maagano kwa kushika mkia wa umbwa. That is why Luhyas always come the second best, na hata wakishinda wanapokonywa. Basi leo nimekuja kwako tena. Katika video hiyo ya kwanza, Mungu alisema maneno haya, vile ambavyo msichana wa Raila alikosa kufuata masharti akapuuza, na Mungu alikuwa amesema kwamba akipuuza atapotelea tu katika mambo za kisiasa, hatakuwa na usemi. Nikaambiwa nikuambie hivyo hivyo, nawe ukifuata status quo na ukose kusikia sauti ya Mungu utapotelea kama yeye, hautakuwa na usemi, hautakuwa na usemi. This is your season, sir, lakini wewe hauioni, wewe hauioni, wewe bado uko na uoga, bado unafuata mambo za status quo. Kuna washauri wengi wa kwako ambao wako na madhabahu za ukoo wa kwenyu na wengine hawakutakii mazuri, wanakuambia this is not your season. Mbingu inasema it's your season, lakini kuna masharti lazima ufuate, na wewe hutaki kufuata hayo masharti, unafuata yale yale mambo ambayo wengine walifuata. Basi ukifuata hayo utapotea, you will be irrelevant. I'm telling you this, I'm a man of God. I know what I have heard. Na ukiniignore hii video iko it will bear me witness. Sifuna, sikia sauti ya Mungu, sikia sauti ya Mungu. Kuna watu wameniambia wamekufikishia, sina uhakika. Na ukienda kwenye hiyo video yangu utaona vile watu wamesema kukuhusu. Watu wanakuambia unisikilize. Nilizungumza maneno ya Raila, 5 days what I said came to pass. Nilizungumza maneno ya Suluhu, kile nilisema kitafanyika Tanzania kilifanyika. Nilizungumza mambo mengi ya Rais Ruto na kile nilisema last year na early this year imefanyika. Wewe ukinipuuza, mimi ni pastor ambaye ama mchungaji ambaye hajulikani, so unaweza kukosa kuja kwangu kwa sababu ndio kanisa langu ni changa sana, so hata unashindwa nina influence gani. Lakini ukienda kwenye social media yangu utaona the influence that I have and the following that I have. I may not have a big church, but I have big following. Nisikilize, vunja madhabahu. Sifuna, Sifuna, usiponisikiliza utakuwa very irrelevant, hautaamini. Utakuwa unaenda hata huko kwenyu watu wanakupigia kelele, kwa sababu Mungu anasema usifuate status quo.
Usifuate mambo yale yamekuwa yakiendelea katika Uluyani na katika siasa. Ufanye mambo yale ninakuambia, na Mungu atakushangaza wewe na atashangaza dunia nzima. Atakufanya mtu ambaye hukufikiria unaweza ukawa. Wewe usiseme kwamba ninagoja, sijui nangoja, sijui 2032, sijui nini. Hizo ni sauti za shetani na za status quo. Your time is now. Listen to me, sir. Vunja madhabahu, nitafute, nitafute. Ukiniignore ni sawa, ukiniignore ni sawa. Hata hiyo 2020, hata hiyo 2032, you will not be anything. You will be very irrelevant. But when you follow the instruction that I'm telling you, ambazo Mungu ameniambia, utashangaa. Mungu si wa status quo. Mungu yupo na yeye ana mikakati zake zile anataka kufuata, anataka kujisimamishia mtu. Hao wengine wote viongozi wamesimamishwa na watu. Sasa yeye anataka kusimamisha mtu wake. Na kijana Sifuna, mheshimiwa, umepata kibali, ni vile haujui. I don't know who is your pastor, na sijui wewe na wewe unasikizaga nani. I hope you are not like other politician ambao wasikizagi watu. They listen when it is too late. Me, I don't know. Mimi ninakwambia ukweli, usiponisikiliza you will be irrelevant. Kuna vitu nimeongea na wewe kwa ile video na ninarudia tena, don't follow status quo. I wish I sit down with you, sir. You will understand what I'm saying. Usipovunja madhabahu yale ambayo yanatawalaga kwenyu, na nikisema kwenyu sisemi kwa familia yenu, nasema katika kabila hilo la kwenyu la Western, basi you will end up like them. God want to take you from them and put you somewhere. Kama vile alichukua Daudi akamuinua. Daudi hakufuata status quo. Mungu alimtumia yeye mwenyewe. It is God who raised David. It is your time, Sifuna. Listen to me, and one day you will thank my God. Nitafute Sifuna. If you follow status quo, you will fail and fall and forgotten. I'm telling you that politically. Usiniignore. Walikuwepo manabii 400 waliojulikana kwenye Bible. Walifanya mambo mengi na wakatabiri uongo, na walionekana wao ndio wana Mungu kwa sababu ni watu popular na wazee, lakini kumbe walidanganyana. Alikuwepo nabii mmoja ambaye hakujulikana, aliitwa Mikaya. Alimwambia mfalme, usiende, hautarudi. Hawakumsikia. Waliona yeye maana ni masikini na hajulikani kama Apostle Levis, wakamuignore, wakafuata madiviners, wakora wa wanabii waliomtabiria kile alitaka kusikia, lakini sio kile Mungu alikuwa anataka kumwambia. Baadaye alienda na hakurudi, alirudi akiwa maiti. What am I trying to say? Najaribu kukuambia maneno haya, Senator Sifuna, nisikilize. Mungu amesema maneno haya, usifuate status quo and he will raise you. Akaniambia la pili, uvunje madhabahu ambayo hutawala kwa Waluhya, ambayo huwa inatuma mkuwe second best na kutawaliwa. Umejionea ndugu zako akina Weta, umejionea ndugu zako, ndugu yako Musalia na wale wengine ambao unawaona, unaona vile wanatumiwa kama tissue paper, na wao hawajui, maana wamefunikwa na hiyo madhabahu, wanafikiria wako sawa, lakini hawako sawa. Sasa wewe, Mungu anasema usifuate status quo. He will ashame many people, atakuinua, atakufanya kama Daudi. Usifuate status quo. Kuna mambo siwezi nikaongea hapa, nitafute tafadhali, tafadhali.
Ujue ground ni mbaya.
Ujue ground ni mbaya. Wameanza kuongana, wameanza kuongana, badala kufanyia watu kazi, badala kutumia hiyo pesa kufanyia wananchi kazi, wameanza kuenda kuonga Wajaluo huko Nyanza. Ni kweli ama si kweli? Wameanza kuonga, wameanza kuongana, wameogopa. Ndio maana tunasema mambo ni one. Tunasema mambo ni one. Yes. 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 Kwa kuwa huwezi kuwa wewe kama president unaanza kupeana pesa kwa kina Junet, kwa kina sijui nani, unaanza kupeana ati empowerment. Empowerment gani? Leo ndio umekumbuka kwamba leo ndio watu wanafaa kupewa empowerment? Leo ndio umekumbuka kwamba leo ndio uanze empowerment. Mbona ukuanza mapema? Mbona ukuanza kutoa mamilioni hizo zako mapema? Ni nini hiyo umejua kwamba leo watu wanafaa kuwa wakuwe empowered? Yes. Hatuwezi kukuandama hata ukitutolea milioni 1, 2, 3, 4 mpaka 10. Hata utoe milioni ngapi, ground imechafuka, ni one term. Sikudanganyi, ni one term. Ngoja Kisii utaona maneno ile utaona.
Anyona mzee, anyona.
Yes. Kwa sababu wewe kazi ni kuongea tu, oh, nitafanya, sijui nitatenda, sijui nitafanya nini. Umeanza kupanga, sijui kupanga nini, kupangua.
Mapanga le.
Ukianza kujenga mambo, ukianza kutengeneza vitu, wewe unachukua kandarasi unapeana marafiki zako na ma relatives zako. Alafu unasema ati ujenga. Ati unajenga. Ni hizo pesa wanatumia kuongana. Hizo pesa ndio wanatumia kuongana. Kwa sababu nasikia pale unajenga sijui international, sijui conference center. Ukiangalia kandarasi yenyewe ndio unajenga, sikatai. Lakini unatumia pesa wa raia kupeana, inaitwa cronyism. Cronyism. Mtu anapewa kulingana na venye anajuana. Unaenda nyumbani mazee, mazee.